الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye tafsiri ya Suratun Nas ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia Qul a'udhu birabbin nas ba'da bismillahir rahmanir rahim. Sema Muhammad, najikinga kwa Mola mlezi wa watu, Maliki nas, mfalme wa watu, Ilahi nas, muabudiwa wa watu, min sharri alwaswasi, na shari la mwenye kutia wasiwasi, alkhannasi, mwenye kurudi nyuma, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati wan nas, kutokamana na majini na watu. Hii ndiyo sura ambayo tunaitafsiri leo baada surati al-Fatiha. Ni Suratun Nas yenye aya 6 iliyoteremka Maka. Ni moja sura hii kati ya sura mbili za kinga, thani almuawidhatain. Na katika sura hii pana alistijaratu walihtimau birabbil arbab. Alistijara, kutaka kukingwa na kutaka kuhamiwa na kuhifadhiwa na Bwana wa mabwana ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kulindwa na jambo gani? Min sharri a'dal a'dai, na shari la adui sana wa kushinda maadui. Nani? Iblisa wa awanihi, Iblis na wasaidizi wake. Min shayatini linsi wal jinni, katika mashetani wa kibinadamu na wa kijini. Alladhina yaghuna nnasa, ambao wanawapoteza watu. Bianwa'i lwaswasati wal ighwa, kwa sampuli za wasiwasi na sampuli za upotevu. Muhammad Ali Sabun katika Safwatu Tafasir asema Wakad khatama alkitabu alaziz, na imehitimisha kitabu kitukufu Qurani, bilmuawidhataini wa bad'i bilfatiha, kuhitimisha kwa sura mbili za kinga na kuanza Fatiha, ambao kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbin nas. Kwa nini? Liyajmaa baina husni albad'i, Muhammad Ali Sabuni asema ili apate kukusanya uzuri wa kuanza, wa husni alkhatmi, na uzuri wa kuhatimisha. Wadhalika ghayatul husni wal jamal, na hiko ndiko kiwango cha mwisho cha uzuri na jamala. Lianna alabda yastainu billahi wa yaltajiu ilayhi, kwa sababu mja humtaka msaada Allah na kumtegemea yeye au na kutaka kinga kwake. Min bidayati al-amri ila nihayati, toka kuanza kwake kwa jambo mpaka kumaliza kwake mambo, humtaka Mungu msaada. Haya ameanza kuyasema Muhammad Ali Sabuni baina yadi sura, juzu ya 3 safha 625. Hii sura wanavyoni wa tafsiri wasema badaat suratu bi amri llahi tabaraka wa taala. Hii sura qul a'udhu bi rabbin nas imeanza kwa amri ya Allah aliyetukuka aliyewajuu. Ameanza kwa qul, wa maanahu qul ya Muhammad, na maana yake ni kumsema sema ewe Muhammad. Lakini kabla ya mengi yaliyosemwa na wanavyoni, tutazame hii kul kutajwa kwake katika Qur'ani tukufu ikiwa kati ya maneno au nyuma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad wa kuuliza wewe kuhusu. Sasa kuhusu lolote itoke amri kwa Mungu kumwambia Mtume qul. Kwa hivyo qul ziko katika Qur'ani na ni wahyu min Allahi tabaraka wa taala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye yasalunaka na Mungu kumwambia qul kwenye Qur'ani tukufu. Waradat fil Qur'ani, kumepatikana katika Qur'ani temko la qul nyuma ya yasalunaka mara 13, isipokuwa mara moja tu yasalunaka ikaweko, lakini isitoke qul. Kama mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuhusu walomuuliza mtume anayofuata, yasalunaka anil ahilla, takuta yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnasi wal hajj. Moja. Yasalunaka anil shahri lharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun. Mbili. Yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum kadha kadha qul. Tayib. Yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wa yasalunaka anil yatama qul islahun lahu khair. Wa yasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidh. Wa yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lahum at-tayyibat. Yasalunaka 'anis saati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi. Yasalunaka 'anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Wa yasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi. Wa yasalunaka 'an dhil qarnaini qul sa'atlu 'alaykum kadha kadha. Wa yasalunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Isipokuwa pahala pamoja tu, Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, hupati qul, takwa fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Kwa hivyo yasalunaka 13, kwenye kila yasalunaka sehemu 12 Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume qul, na ikawa ni jawabu ya hiyo suala aliyoulizwa. Sasa temko la qul peke yake bila muungano wa chochote, qul kama hiyo, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwa Allahu ahad, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi. Hadha mfano wa hiyo, wanavyoni wa tafsiri wanatuambia limekariri temko la qul munfasilan katika Qur'ani tukufu peke yake kwenye sehemu 332 au mara 332 likakariri kish, kwa sababu katika hii sura ambayo tumeanza leo ni qul a'udhu birabbin nasi, annas mola mlezi wa watu, malikin nasi, ilahi nas, ndipo ikaitwa suratun nas, Min sharri alwaswas. Kwa hivyo hapa kuna annas, kuna alwaswas, min sharri alwaswas, kuna alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, kuna aljinna annas, kisha kuna sudur fi suduri nnas. Shati tujue alfarqu bainahu wa baina alqulub, lima lam yaqul alladhi yuwaswisu fi qulubi nnas min aljinnati wannas, lakin qal alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, fama alfarqu baina alqulubi wassuduri. Sasa temko Iblis, hili temko la Iblis kwa sababu ndiye mwalimu wa kwanza atakayetajwa katika hizi sura ambazo tumezianza. Mara 11 limekariri temko lake katika Qur'ani tukufu, na ndio idadi hiyo hiyo 11 ilokariri al-isti'adhatu billahi kwake. Tamko la Iblis sehemu 11 limetajwa katika Qur'ani tukufu, na kwenye idadi hiyo hiyo 11 ndiyo ikatajwa al-isti'adha, kwa sababu nasta'idhu billahi minash shaitani rrajim wa minal waswasi, faman huwa alwaswas, ni nani? Likatajwa temko hilo mara 11 na likakaririwa temko la al-isti'adha kwa idadi hiyo hiyo. Minal jinna, jinna limetajwa na tuko kwenye tafsiri ya hiyo sura. Temko la aljinnu fil Qur'ani al-Karim limekaririwa mara 18, na annas iko katika suratun Nas, temko katika Qur'ani limekaririwa mara 240. Watakarara kalimatul insan fil Qur'ani al-Karim mara 63. Aljinnatu fi qawli llahi min aljinnati wannas. Aljinnatu idha qulta junna min junun, kutokamana na wazimu. Yaqulu Allahu ta'ala, kuwajibu makafiri walivyokuwa na dhana mpaka kutemka kumuhusu Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema am yaquluna bihi jinna bal jaahum bilhaq, ama wasema yeye Mtume ana wazimu, massahu tifu jinna e junun, am yaquluna bihi jinna, si hivyo, bal jaahum bilhaq, bali Mtume kawajilia wao na haki. Alipowajilia na wao kwa haki, haki ya Mtume ikipingana na mazoea yao. Sasa maadamu haki ya Mtume hupingana na walivyozoea, basi wakampa majina chungu mzima: mudhammamun, sahirun, shairun, majnunun. Hapa tunatoka kwenye am yaquluna bihi jinna, Bal jaahum bilhaq, bali aliwajilia kwa haki. Na ndio tabu, ukimjilia mtu kwa usawa na ukweli, usawa unapinga yake, usawa unapinga mazoea yake, basi lazima maneno yatakuwa mengi kwa yule mwenye kuweka usawa. Hapa tunataka kilima cha jinna kwa sababu tumenasiwa kwenye suratu Nasi, minal jinnati wan nas. Jinnatu, jinnu, taifatun minal jinn, pia asema nkundi la majini. Yaqulu Allahu ta'ala la amlaanna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, tutawajaza kwenye jahannam katika majini na katika watu wote. Kwenye majini wote wale waloasi na katika watu wote waloasi, wote tutawajaza katika jahannam. Qala huna minal jinna, junna yujannu jinnan jinnatan jununan wal maf'ulun bihi majnunun am yaquluna bihim jinna. Tumelipata ilo temko kwa kusurufiwa kwake kimaana, kwa kutemkwa kwake kwenye sura minal jinnati wan nas. Ma maana nasi, sababu nasi pia wametajwa minal jinnati wan nas. Nasun hii yasema wanavyoni, ismun liljam'i min bani adam, ni jina la mkusanyiko wa wanadamu. Nasun wahiduhu insanun min ghairi lafdhihi, temko lake moja ni insan lisilokuwa lafdhi lake. Nasun ni ismun liljam'i min bani adam wahiduhu insanun min ghairi lafdhihi waqad yuradu bihi alfudalau duna ghairihim. Angalau wanazuoni wa tafsiri wasema hukusudiwa wakati mwingine watu bora bila wengine, watu walio bora kushinda wengine. Basharun jara ala alsinati nnasi, sema basharun jara ala alsinati nnasi ay swara mutadawilan shai'an, yani amekuwa ni mwenye kuzunguka kwenye ndimi za watu. Shai'an, limeenea kwa sababu ya ubora wake kwenye lolote lililomfanya bora. Ukisema ibnu nasin min usratin karima, yamaanisha katika usra, familia iliyotukufu. Annasu ismu suratin min suwari alqurani alkarim, ni jina la sura katika Qurani tukufu. Wa hiya akhiru suratin fi tartibi almushaf, ndiyo sura ya mwisho katika mpango wa mswahafu, sio mpango wa kuteremka. Mpango wa kuteremka katika usulu tafsir, kuna cha kwanza kilichoteremka, si suratul Nasi wala si suratul Fatiha, na kuna cha mwisho kilichoteremka. Hapa twazungumza kuhusu mpango wa Qur'ani, ilivyopangwa Qur'ani ndio yaonekana suratul Nasi ndio sura ya mwisho, na ilivyopangwa katika Qur'ani utaona suratul Fatiha ndio sura ya mwanzo. Lakin ma huwa awwalu ma nazala min alqur'ani alkarim ala wajhi alitlaq, cha kwanza kilichoteremka katika Qur'ani tukufu ala wajhi alitlaq, moja kwa moja bila amisukumo na migongano yote. Awwalu ma nazala min alqur'ani alkarim ala wajhi alitlaq khamsu ayati alula min surati alalaq. Qala ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq ila qawlihi ta'ala 'allama al-insana ma lam ya'lam. Au sivyo? Hata wakatufanyia tahlili wanavyoni, ili usije ukaconfuse wewe ukaona mbona pana riwaya, na riwaya ni ya Bukhari vile vile, ya kuonyesha kisa kama kwamba Suratul Mudaththir ndiyo ya kwanza kuteremka. Hapa na uonyesha kwa ufupi tu kwenye cha kwanza kwenye mpango wa maandishi ya Qur'ani na cha kwanza kilichoteremka vitu viwili tofauti. Riwaya ya Bukhari inaonyesha ukiisoma kama kwamba Suratul Mudaththir huwa awwalu ma nazal, lakini katika kufanya jamii, maana ukiziona aya mbili zina shibhu taarudh, kama mfano wa kugongana, hii yasema hivi na hii yasema hivi, na wala taarudhan fil Quran, hapana ngongano katika Qurani, lianna alqur'ana tanzilun min hakimin hamid, hawezi Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Hakim Hamid kisha iwe ina ngongano ngongano, lakini waweza kuona shibhu, wanavyoona sema ni shibhu taarudh, Wala taarudha fil Quran, pana mfano wa kugongana lakini haigongani Quran. Haangali baina surati al-Alaq wa surati al-Mudaththir. Jam'i wanavyoona sema inna surata al-Mudaththir, suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, hiya awwalu ma nazala bikamaliha qabla nuzuli kamali surati al-Alaq. Ona, Suratul Mudaththir ndiyo ya kwanza kushuka kwa ukamilifu wake kabla ya kushuka ukamilifu wa Suratul Alaq. Hapa takuwa tumepata jami, itakuwa ni moja kwa moja. Cha kwanza kilichoteremka ni hiyo hiyo ni Iqra, isipokuwa Suratul Mudaththir ndiyo sura ya kwanza iliyoshuka kwa ukamilifu. Lakini hapa twazungumza kwenye ya kwanza kwa mpango wa maandishi ya miswahafu. Utaiona ya kwanza sura gani? Fatiha. Na utaiona ya mwisho Suratun Nas. Lakini mpaka kwa usuli tafsiri. Sasa hapa sema Annas ismu suratin, Suratun Nas ni jina la sura, min suwari alqur'ani alkarim, katika sura za Qur'ani tukufu. Wa hiya akhiru suratin, umeona hapa sema ndiyo sura ya mwisho fi tartibi almushaf, katika mpango wa mswahafu. Makiyan, hii sura imeteremka Maka. Adadu ayatiha sittu ayat, idadi ya aya zake ni aya sita. Ni kweli ukisema qul a'udhu birabbin nas mpaka min alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, utazipata ni aya sita. Wenye kusurufu kwenye annas nasayansu insu naswatan fahuwa nasin wal maf'ulun bihi mansu. Ma maana alwaswas? Kwa sababu kwenye sura tunaitafsiri iko min sharri ish, min sharri alwaswas. Unaona, unaweza kutafsiri hata mimi hata wanafunzi wangu walikuwa wakiona min sharri alwaswasi, na shari la wasiwasi, au sivyo? Mara nyingi udhahiri usimama hivyo, lakini alwaswas ni wasiwasi. Maana kuna alwaswas, kuna na alwaswasa. Alwaswasa ndio wasiwasi. Kwa hivyo alwaswas takuwa ni mwenye kutia wasiwasi. Kwa hivyo nastaidhu billahi min sharri alwaswas wa huwa shaitan alladhi yuwaswisu, kitendo anachokifanya yuwaswisu, wa hiya alwaswasa. Maana alwaswas, waswasun aljamu wasawisun, waswasun, wiswasun, masdar ya waswasa, yuwaswisu, wiswas, waswas, mafhum katika tasrif. Alwaswasu ashaitanu ni nani? Ni shetani. Wasawisu shaitan hamazatuhu wa ighraatuhu, ni ile hamazati zake, alaysa kadhalik, na udanganyifu wake, kughurighuri kwake, ndizo wasiwasi wake. Alwaswasu, kisha mwanachuoni akatufanyia tafsil zaidi, asema alwaswasu tumempata ni shetani, lakini alwaswasu kwenye wasiwasi wake wa kumtia mtu mwenye kupatikana na wasiwasi, ule wasiwasi ni qalaqun natijun an ittirabin nafsiyin tahduthu lilmar'i min ghalabati saudai wa mimma yakhturu ala balihi min shar. Asema ni dhiki zinazotoka zinazoleta natija ya mchechemeko na mshtuko wa nafsi unaozuka kwa mtu kwa kuzidiwa na dhiki au na weusi. Yote ni kinaya cha tabu anaoipata kwenye moyo wake na yale yanaotoka kwenye akili yake kutokamana na shari. Sasa mwanadamu yote upata udhia kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake, huo ni wasiwasi. Ukisema Dhalla kulla alwaqti muwaswisan fil qaa, yakunu alman almutakallimu bikalamin khafiyin mukhtalitin ghairi mubayyan, amekuwa kila wakati ni mwenye wasiwasi kwenye kaa. Kaa sehemu yoyote ya nafasi watu waliokaa ni kaa, yani huwa anamaanisha almutakallimu bikalamin khafi, alozungumza maneno yalofichika yenye mtanganyiko, yale maneno yana mtanganyiko fulani, ghairi mubayyan, hayako wazi. Muwaswisu baina nnas, sema muwaswisu baina nnas almutahadithu bisharrin bainahum bima la naf'a fihi wala khair. Ukisema fulanun muwaswisun baina nnasi, fulani ni muwaswis kati ya watu, huwa umekusudia nini? Huwa umekusudia almutahadithu bisharrin bainahum, mwenye kuzungumza shari baina yao. Kwa hivyo hata yule ambaye huzungumza zungumza shari tu kati ya watu, hupanga panga mashari tu, unaweza kumpa taabiri huwa muwaswisun baina nnas, anazungumza ya shari baina yao. Shari lipi? Bima la naf'a fihi wala khair, kwa lisilokuwa na manufaa wala lisilokuwa na khairi, tunamuita ni muwaswis. Tumemaliza hiko nkilma kimekusanywa kwenye sura Al-Khannas, madhkuratun hadhihi alkalima fi sura Al-Khannas. Khannas, Al-Khannas ash-shaytan, pia ni shaitan. Hii ni sigha mubalagha, ni sigha yenye mubalagha, yenye daraja zaidi. Al-Khannas ambaye ni shetani hivyo hivyo, na alwaswas ni shetani, na ni sifa mbili hizo, kwa sababu alwaswasu ashaitanu mwenye sifa yuwaswisu fi suduri nnas. Alkhannas min khanasa, hii imetokamana na fiili khanasa, na khanasa kathiru taakhiri, mwingi wa kuchelewa chelewa ye. Min sifati shaitani, katika sifa za shetani wanavyoona watuambia, annahu yakhnisu idha samia dhikra Allahi taala, hurudi nyuma na kujichelewesha chelewesha anaposikia utajo wa Mungu. Akitajwa Mungu hujichelewesha na kurudi. Sasa kurudi huku si maana ya kurudi nyuma, ndipo angalia wenye fani ya kusaidia wenzao waliopatikana na masi ya jini. Mtu amepatikana na masi ya jini, wale mafanani, nikisema mafanani ni wale watu mahodari wa kuweza kudili na jini akiweko kwenye mwili wa mtu, si chendekeza za mtu yoyote ati kila nyuka yote wa jini, kila nyuka yote wa jini, kila mtu mwalimu achotoa jini. Jini akianza rafu zake wakimbia na makanzu yako. Ina maana gani? Ni lazima hata katika wale wenye kutoa majini wawe makini sana, kuna miko yake kwanza, au sivyo mzee? Kuna miko yake, tumefahamiana. Lakini sikunyuka tu sasa hii watu wote kuona kila usikiayo toa majini, usifikiri ni usaidizi wa kusaidia watu. Mbiashara ya uvivu, wavivu, hawataki kuvuta, hawataki kukokota, wataka wotembea na mikanzu tu, wanaoda tu, fulani una jini, fulani una jini. Kwa hivyo hata akikosa jini taomba dua washopatikana na majini ili kazi fanyeje, au sivyo? Sasa angalia wale mafanani mahodari wa kutoa majini, angalia akienda kwa mtu ambaye una masu sheitan, kitu cha kwanza umwadhini, au sivyo? Angalia alikupingana na wanavyuoni wa tafsiri. Kwa nini kitu cha kwanza umwadhini? Kwa sababu desturi ya shetani, una desturi ya kurudi nyuma linapotajwa jina la Mungu. Sasa upigiwa adhana mwanzo, akipigiwa adhana yaweza kwa hiyo hiyo adhana kabla tilawati kitabillahi azza wajal akatoka kwenye mwili wa mtu kwa adhana tu. Tayib. Kwa hivyo hii alkhannas min khanasa kathiru taakhir, kwa sababu min sifati shaitan annahu yakhnisu idha samia dhikra Allahi taala, una desturi ya kurudi nyuma asikiapo utajo wa Mwenyezi Mungu. Ay yataakharu wa yanqabidhu, Hujichelewesha na kujikunja kunja. Kwa hivyo hundhuru na kumchoma maneno ya Mungu. Twaib. Idha dhukira smullah, wakati jina la Mungu linapotajwa. Kwa hivyo khanasa kwenye tasrifi yake yakhnisu khunusan fahuwa khanisun wa khinasan fahuwa khanisun waljamu khunnasun. Fawasafa ash-shaytana ar-rajim, Mungu akansifu shetani aliyefukuzwa katika rehma za Mungu bilwaswasil khannas, akansifu kwa sifa mbili hizo, alwaswas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, alkhannas ambaye anarudi nyuma linapotajwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa bilwaswasil khannas, min sharri alwaswasil khannas, huwa wajilinda na Mwenyezi Mungu kwa shari la mwenye kutia wasiwasi shetani, alkhannasi, mwenye kurudi nyuma litajwapo jina la Mwenyezi Mungu. Walmaqsudu bilwaswasi alkhannas ay anna shaitana, ni kuwa shetani yastaghillu alfursata allati, huchukua nafasi ambayo yaghfilu fiha alabdu, mja hughafilika fi taati llahi, katika kumtii Mungu. Pale mja anapoghafilika katika kumtii Mungu, shetani huchukua nafasi hiyo. Au dhikrihi, ama mtu akighafilika kumtaja Mungu, shetani huchukua nafasi. Wayajidu lahu makanan sari'an, humpatia yeye nafasi ya haraka. Fayuwaswisu lilinsani alghafili, akantia wasiwasi yule mwanadamu mwenye kughafilika. Wayakunu qarinun lahu, na anakuwa rafiki yake. Sasa ni qarini wake, kwa maana rafiki yake. Kwa nini hapa kidogo wenye tafsiri wakatoka wakasema, anapoghafilika mwanadamu na kumtaja Mungu, shetani hutukua nafasi akantia wasiwasi. Akichukua nafasi, shetani huwa ni qarinun lahu. Qarinun lahu huwa ndiye rafikie. Sasa wakasema sababu, fakullu insanin lahu qarinun, kila mwanadamu na rafikie shetani. Sikiliza vizuri haya masala yanayofungamana na sura tunazozitafsiri, kwa sababu maneno ni mengi ya watu kinyume na Qur'an, na itikadi ni nyingi za watu kinyume na mpango wa mtu ifaavyo kuitakidi. Na hapa ndipo vita vya walimwengu na maduati, au vita vya walimwengu na Qur'ani, ama vita vya walimwengu na kilichosihi kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia vizuri, fakullu insanin lahu qarinu, kila mwanadamu na karini wake, mwendani wake katika shetani. Sikia vizuri, yuwaswisu lahu, huntia wasiwasi, inda ghaflatihi an dhikri llahi azza wa jal, wakati wa kughafilika kwake na kumtaja Mungu azza wa jal. Kwa hiyo kila mmoja ana shetani. Kwa hivyo leo tushapata habari ya kwamba wanaojidai tuna marohani, marohani wetu Waislamu, marohani wetu nini, hutuamrisha hivi. Kwanza ukidai kuna marohani na ukidai kwamba kuwa Waislamu yapingana na mambo, sikiliza mwenyewe, mimi nikutafsiri tu. Lakini tuangalie hili la kila mmoja kuwa na karini wake, antia wasiwasi aghafilikapo na kumtaja Mungu. Wasema hata rasulana alkarim sallallahu alaihi wasallam, hata rasuli wetu karimu mtukufu, mtume wetu mtukufu pia ana karini wake. Haithu qala, kwa namna alivyosema yeye mwenyewe. Sikiliza yeye mwenyewe asemaje? Ma minkum min ahadin, hakuna yoyote katika nyinyi, illa wukila bihi qarinuhu, isipokuwa ameakilishiwa rafikie karini wake, minal jinni, katika majini. Hii minal jinni haiko kwenye matini ya hadithi, ni tafsiri kutoka kwangu. Qalu, masahaba wakasema kumwambia nani? Kumwambia Mtume. Wa anta ya Rasulallah, na wewe mtume wa Mungu. Angalia hapa pia napata faida kwa kukumbuka mafunzo Wanaoyataka maswahaba kwa mitume, kwa mtume wao, kinyume na sisi kwingi kuuliza kwa kutaka ufafanuzi kwa walimu wetu hamna. Angalia aliposema mtume, kifaida tu, aliposema mtume hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake, hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake. Angalia aliposema hivi, walinyamaza maswahaba? Hawanyamaza. Manake hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake, si jambo la tuhusu sote, au sio? Ni jambo la tuhusu sote. Jamaa akamwambia ikiwa la tuhusu sote, hata wewe wataka kujua, hata wewe huingii peponi kwa amali yako? Billahi alaik, hadith sahih. Kal hata mimi siingii peponi kwa amali yangu, illa an yataghammadani Allahu bifadlihi wa rahmatihi, wa fi riwaya illa an yataghammadani Allahu birahmatihi. Zote zipo, isipokuwa Mungu anifinike kwa rehma zake na fadhila zake. Kwa hivyo hata yeye mtume ataingia kwa rehema za Mungu, haingii kwa amali yake. Kwa hivyo kila mtu ataingia kwa rehema za Mungu, kwa sababu amali tuzitendazo haziwi thamani ya pepo ya Mungu. Hii ni kuonyesha tu funzo kwa maswahaba jinsi wanavyouliza kwa kutaka ufafanuzi wa mambo. Angaliana hapa, ni mtume amesema ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinu, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ameakilishiwa mwendani wake katika mashetani. Qalu wa anta ya Rasulallah, na wewe ewe rasuli wa Allah, ewe mtume wa Allah. Qala na'am, akasema ndio, na mimi pia. Sikia vizuri, na mimi pia, isipokuwa bahati aliyoipata mtume kwa karini wake ni vipi? Asema mtume illa anna Allah, isipokuwa Allah aanani alaihi, amenipa mimi usaidizi juu yake. Fa aslama, akasilimu karini wangu. Fala yaamurni illa bikhairin, haniamrishi mimi isipokuwa ya khair. Kwa hivyo iko tofauti, au sio? Kwa hivyo kuranaa wetu wote watuamrisha shari, kila mtu karini wake amwamrisha shari. Kwa sababu nasi nasema hata mtume ana karini, isipokuwa Mungu kanipa msaada, fa aslama, akasilimu, haniamrishi isipokuwa khair. Pana na wenye kusema, unaweza kusema fa aslama au fa aslamu, mafumu? Naweza kusema aslama au aslamu. Tukenda kwenye matemko yote mawili, ukisema illa anna Allaha aanani, isipokuwa Allah kanisaidia mimi, kanipa msaada, fa aslama itakuwa akasilimu, haniamrishi isipokuwa khair. Lao utasema illa anna Allaha aanani, isipokuwa Mungu kanipa mimi msaada, fa aslamu, takuwa nasalimika na vitimbi vyake. Kwa hivyo amenipa msaada, nasalimika na vitimbi vyake, ama amesilimu, haniamrishi mimi isipokuwa khair. Kwa hivyo tumeona kila mmoja ana qarinuhu min aljin. Fayuqalu aidan, na zote hizi ni mkusanyiko wa Suratun Nas. Husemwa hivyo hivyo katika jumla ya wanaosema wanavyoni, anna lishaitani ra'sun, shetani ana kichwa, shetani ana kichwa, mithlu ra'sil jinna, mithlu ra'sil hayati, mfano wa kichwa cha nyoka. Shetani ana kichwa mfano wa kichwa cha nyoka. Fi yamini qalbi linsani, kuliani mwa moyo wa mwanadamu, kuliani wa moyo wa mwanadamu. Idha dhakara alabdu rabbahu khanasa shaitan, mja anapomtaja Mola wake mlezi hurudi nyuma sasa shetani, kwa maana yabtaidu anhu, hurudi nyuma na kuwa mbali naye. Warajaa an waswasatihi, na hurudi nyuma na kule kunchia wasiwasi wake. Wa idha ghafala alabdu, na mja anapoghafilika. Wa idha ghafala alabdu, na mja anapoghafilika kumtaja Mungu, aada shaitanu, hurudi shetani. Wa wadaa ra'sahu ala alkalbi Na kuweka kitwa chake juu ya moyo. Walwaswasati, na wasiwasi sasa ukaanza hapo. Walakin, sikia wanasema, lakini bimujarradi an yadhkura al-insanu Allah, kwa mujarradi wa mwanadamu kumtaja Mungu, wayastaidha min ashaitani rajim, na kujikinga na shaitani rajim, kusema a'udhu billahi min ashaitani rajim, alladhi yuwaswisu lahu, ambaye huntia yeye wasiwasi, biadami dhikri llahi, kwa kuata kwake kumtaja Mungu, wa maasiyatihi, na kuasi kwake kumwasi Mungu, yarji'u fi waswasatihi, hurudi yeye kunchia wasiwasi mwanadamu, wayabtaidu, hurudi katika kumtia wasiwasi mwanadamu, wayabtaidu, na kujiweka mbali, wayatawaqafu anil insani dhakiri lillahi azza wajalla, husimama, kusimama kwa mwanadamu ambaye ni adhakiru, mwenye sifa za kumtaja Mungu aliyetukuka, tena kumtaja Mungu sana. Wayadhhabu fi waswasatihi lilinsani alghafili, huenda katika wasiwasi wake kumtia wasiwasi, kuntia wasiwasi ule mwanadamu mwenye kughafilika, ni jitu tu halimtaji Mungu. Ama dhakiru lillahi kathiran, ama mwenye kumtaja Mungu sana, yakhnisu, hurudi nyuma, wayasmutu an waswasati, na hunyamaza na kule kuntia kwake wasiwasi. Tumeelewana vizuri sana? Kwa hivyo kuna wale watu ambao wamesifiwa kama ni mtu dhakaran, mtu mwenye kumtaja Mungu sana. Wako watu wenye sifa hizo, yaani hata katika kuzungumza na wewe, huwa akiongea na wewe akipata mwanya tu kidogo, huwa tayari mwenye anafanya tasbih za subhanallah, subhanallah, subhanallah. Siku zote mwenye kumtaja Mungu sana si ukuruba wa shetani kumkurubia mtu kama huyo kabisa, abadan. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana kiuelewa, ndugu zanguni, hata hukarini wangu na karini wako, wale tulotumiwa, kila mmoja sawa, si kila mmoja hutiwa wasiwasi naye pia hukoma na kukutia wasiwasi iwapo saa zote ulimi wako umerutubika katika kumtaja Mungu. Lakini ikiwa ulimi hauna rutuba kumtaja Mungu, shetani si wa jabalini, ukipita jabalini akuvamie, hao wengine, au wa baharini, wako mwenyewe ulona ambaye ni karini kwa nasi ya Mtume, yeye kwanza huitukua nafasi mwanzo, kwa sababu ndiye aliyeke karibu na wewe zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo dawa yake ni moja tu, ni dhikrullahi azza wa jalla. Kwa hivyo tumeona yote hao tuliowasherehesha, yote yamekusanywa na Suratun Nas. Lakini tuna haki sisi ya kumjua Ibilisi ni nani, kwa sababu hizi ni muawidhatain, au sivyo? Ma maana Iblis wa man huwa, Iblisi ni nani na ni nini maana ya Iblis? Iblis, Iblisun imetokamana na fiili ya balasa, ablasa rajulu kutia bihi, wa ablasa sakata, kunyamaza, wa ablasa min rahmatillahi ay yaisa wa nadima, amekata tamaa na kujuta. Kwa hivyo akiitwa Iblisu, hii ni minal iblas, wa huwa kukata tamaa na rehema za Mungu. Wa minhu summiya iblisun, kupitia kwa hilo Iblisi kaitwa, lakini alikuwa na jina lake. Wa kana ismuhu Azazilu, au kana ismuhu Azazil, Azazila, jina lake lilikuwa likiitwa Azazil. Na Qur'ani imenasa kilma cha kufaa kwake kuitwa Iblisi kwenye fili ya kutafsiri maana ya jina lake. Tumeelewana jamani? Tulilopata nubdha hata ya kimaana ya wanavyoni kwa istimbatati zao kupitia kwa ufasiri wao wa Qur'ani tukufu, sisi tutalishika ni huja, kwa sababu iko nubdha yake katika vitabu. Lisilokuwa na nubdha haifai sisi kulishika. Nkana mfano iliyochangaa kwenye dunia nzima, kama sikukosea, si imechangaa ya kuwa mtoaji roho za wanadamu malaika anaitwa Israeli, au si ndilo lilivyochangaa vanecho, lilechangaa Israeli, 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 mpaka istihzai za watu Akifa mmoja ama wawili tu Bakarani, jamaa sema kwamba kwa do Israeli uko ncha wa Bakarani sasa. Tena husema hata na wasiwasi Israeli. Lakini swala si Bahero, please. Swala langu ni kweli malaika mtoaji roho za wanadamu ni Israeli? Nkweli? Je, tutake uhakika kwako ama tutake uhakika kwa Mungu nkweli, ama tutake uhakika kwa Mtume as-sadiqul masduq? Tutataka ukweli kwa Mungu. Waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila Allahu huwal haqqul mubin wamadha ba'da famadha ba'da alhaqi illa dhalal. Na hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Baada ya haki ni upotevu tu. Madha yaqulu Allahu ta'ala, ya kutufahamisha sisi jina la mtoaji roho wa walimwengu. Yaqulu Allahu ta'ala, qul ya Muhammad, kama alivyo qul huwa Allah, qul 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 yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Qul, sema, atakayewafisha nyinyi, atakayewatoa nyinyi roho ni malaika wa uwakilishi wa mauti aliyeakilishwa kwenu kuwatoa roho. Qul yatawaffakum, sema atakayewafisha nyinyi, atakayewatoa nyinyi roho, malakul mauti, ni malaika wa mauti, alladhi ukila bikum, aliyeakilisha kwenu. Bas, au kuna joto hapo? Hakuna joto. Sasa tutasema malaika muwakilishi wa kutoa roho za mitume wote, kutoa roho za wanadamu wote mpaka ulimwengu uishe, aitwaje? Malakul maut. Jina lake ni malakul maut. Israel ni ya mfuko wako. Sasa shauri yako, ikiwa utapasuka, ikiwa utaruka, ikiwa utasema wamezidi, bahero hivi, hakuna. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi yukila bikum. Israel ni bidhaa yako ya mfukoni, jina lako mwenyewe umetaka tu kumpa malaika wa Mungu ambalo sina jina, silo jina. Tumeelewana? Qifu haithu waqafa alqaum, simameni waliposimama waheshimiwa watukufu maswahaba. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuweko kwenye ujuzi walosimamia, kwa sababu walipokea kila kitu kutoka kwa Mtume. Tumeelewana? Kwa hivyo eleweni, hakuna malaika huitwa Israeli. Israeli ni Israeli kwa kina Sheroni. Tumefahamiana? Malakul maut ndiye mwakilishi wa utoaji wa roho. Twaib, tumetoka kote huko. Wanavyuoni watuambia katika tanzil kwenye Iblis, kwa kulitafsiri temko hili, kwa sababu ndiye wa kutazama, kwa sababu tu katika kul a'udhu twajilinda na shari la wasiwasi, na ni shetani, na Iblisi ni shetani. Yaqulu Allahu ta'ala, yaumaidhin yublisul mujrimun, yaumaidhin yublisul mujrimun, siku hiyo yublisul mujrimun, watakata tamaa waovu. Kwa hivyo Iblisi ni alokata tamaa bila shaka, na amekata tamaa kweli kwa rehma za Mungu. Ikhwatal iman, kila kitu twende kwenye vivuli vya tafsiri ya Qur'an. Ni kweli twaunga mkono ya kwamba yaumaidhin yublisul mujrimun, siku hiyo mujirimuna wa iblisu akbaru mujrimin, Iblisi ndiye mujrimu mkubwa. Kwa hivyo ikiwa watakata tamaa mujrimun, Iblisi atakuwa kiongozi wao wa kukata tamaa. Watakata tamaa na nini? Watakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Iqra qaula Allahi ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake asema, Mwenyezi Mungu aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata wa hum biayatina yu'minun au yuqinun yu'minun. Mafhum? Wa rahmati, na rehma zangu, wasi'at kulla shay, zimekuwa kundufu kuliko kila kitu, ni kundufu ya kila kitu. Rehema zangu hizi ambazo ni pana kuliko kila kitu, fasaaktubuha lilladhina yattaquna, tawaandikia wacha Mungu. Alladhina yutuna zakata, ambao wanatoa zaka, wa hum biayatina yu'minun, Na wale ambao wanaziamini aya zetu. Waislamu nisikilizeni vizuri sana. Mwenyezi Mungu aliposema hivi sisi tukubali, kwa sababu lamma khalaqa Allahu al-khalqa, Mungu alipoumba viumbe, kataba kitaban, aliandika kitabu, maandishi. Fahuwa maudhu'un indahu fawqa arshihi, kitabu hiki maandishi haya yamewekwa kwake juu ya arshi yake. Kimeandikwaje? Inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika rehma zangu hushinda hasira zangu. Fallahu shadidul iqab wa huwa alghafurur rahim wa rahmati wasi'at kulla shay. Hapa tunatafuta kitu gani? Tunatafuta yaumaidhin yublisul mujrimun wa iblisu akbaru mujrimin. Atakata tamaa. Hebu tuone aliposema hivyo rahmati wasi'at kulla shay, qala iblis wa ana mina shay, hasba ma jaa fi tafsiri Ibn Jarir at-Tabari, kulingamana na ilivyokuja na tafsir ya Ibn Jarir at-Tabari, kitabu kikubwa cha tafsiri tegemewa kuliko tafsiri zote ulimwenguni. Asema Iblisi kasema ana mina shay. Sikia vizuri, amechukua nini? Si Mungu amesema wa rahmati wasi'at kulla shay wa ana mina shay. Mungu akanjibu fasaaktubuha lilladhina yattaquna. Sitakuwa hapo amepenya ana mina shay. Kwa hivyo ikiwa ana mina shay, mimi na katika hiko ni katika chochote, basi rehma za Mungu zitanikundukia. Mungu anambia a fasaaktubuha lilladhina yattaqun, tawaandikia wacha Mungu na wewe si mcha Mungu. Wanavyoona watafsiri wanasema likatolewa jina la Iblisi na rehma za Mungu hakuhusishwa. Alipokataliwa kuhusishwa rehma za Mungu kwa kusema kwake, Mayahudi wakasema, Mayahudi sasa wakasema basi rehma na zichukundukie sisi kwa sababu nahnu nattaqi, sisi twancha Mungu. Na hapa sema fasaaktubuha lilladhina yattaqun wayutuna zakata, hivyo hivyo twafanya. Wa nahnu numinu biayati rabbina, na sisi tuamini aya za Mola wetu mlezi, Mayahudi. Mungu akasema na nyinyi pia rehma za Mungu hazikuwa kundukie. Ili mtu akundukiwe na rehma za Mungu akiwa ni Yahudi, alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahu fi at-taurati wal-injil. Akamwambia ikiwa nyinyi mwataka mkundukiwa, mwenye kukundukiwa na rehma za Mungu akiwa ni Yahudi ni yule ambaye alimfuata mtume nabii ummi ambaye wanampata ameandikwa kwao kwenye vitabu vyao katika Taurati na katika Injili. Sasa wale ambao wamemuamini mtume alopatikana kwenye Injili na alopatikana katika vitabu vyao, huyo ndiye ambaye yasauhu rahmatullah. Kwa hivyo hapa Ibn Jarir akasema akaikataa Mungu rehma zake kumkundukia Iblisi, na akakataa Mungu rehma zake kuwakundukia Mayahudi, akazihusisha rehma zake kwa ummata Muhammad, khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa hivyo rehma zikahusishwa kwetu kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri. Sasa tumeona ni kweli, yaumaidhin yublisul mujrimun wa iblisu akbaru mujrimin. Kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri tumeona alitaka rehma za Mungu zinkundukie, lakini zikakataliwa. Twaib, wa iblisu la'natullah, hii Iblis laana ya Mungu iwe kwake, limepasuka kwenye hilo maana hayo, liannahu ublisa min rahmatillah, kwa sababu Iblis amekatishwa tamaa na rehema za Mungu, na tayari tunaona katika Ibn Jarir alivyoeleza, uisa amekatishwa tamaa. Abu Ishaqa asema Iblis ni jina ambalo lam yusraf liannahu ajamiyu maarifatan, halisurufiki hili. Na jina ikiwa halisurufiki huwa si jina la Kiarabu, au sivyo? Kwa hivyo ni jina linalojulikana tu, lakini halisurufiki. Lakini asema dhakara baadhul ulama, baadhi ya wanavyoni wametaja Anna iblisa ismun arabiyu, kwamba Iblisi ni jina la Kiarabu. Baadhi ulama, baadhi ya wanavyoni, lakini wanavyoni wengine wanasema, na hapa asema baadhi. Sasa hatujajua baadhi ya wanaosema ni jina linalosurufika ni la Kiarabu ndio wengi, au wanaosema si la Kiarabu ndio wengi, au sivyo? Tayib, asema baadhi ulama anna iblisa ismun arabiyun ala wazni if'il, imekuja kwa wazni ya if'il. Umeona if'il, iblis imekuja kwa wizani huo. Mushtaqun, lililopasuka jina hili, minal iblasi, limepasuka kwenye jina la al-iblasu. Wal iblasu huwa al-ibadu min alkhairi, ni kuwa mbali na khairi. Awil yasu min rahmatillahi, ama mtu kukata tamaa na rehema za Mungu. Haya, sikiliza sasa, tunataka kujua msimamo wa baadhi wanaosema Ibilisi si jina la Kiarabu na wasemao baadhi yao ni jina la Kiarabu. Waqala al-aktharun, wasema wengi wa wanavyoni, inna iblisa ismun ajamiyun, Iblisi ni jina la Kiuajemi, kwa hivyo si jina la Kiarabu. Mamnuun min as-sarfi, la katalika na kusurufika, lilalamiyati wal ujma. Na yako majina haya ambao si ya Kiarabu hayasurufiki, lakini majina. Man huwa Iblis? Bas sako Iblisi ni nani? Manake tunataka kujua alwaswas ambao twajikinga na shari lake fi surati nnas, ambao sisi tuko katika tafsiri yake. Iblis ni nani? Wanavyoona sema Iblisu ismun jami'un limaani shari. Maneno haya. Iblisi ni jina lililokusanya maana ya shari. Ala ikhtilafi suwarihi fi dhihni linsan, kwa kutofautiana sura zake, ile shari sura zake katika akili ya mwanadamu. Sasa hapa tukisema ni jina lililokusanya maana ya shari, jina lililokusanya maana ya shari limetoka la mtu pia mwanadamu kwa Ibilisi? Limetoka? Halijatoka. Sijategemeza kwa sherehe zangu, nategemeza kwa muono wangu kwenye kulitafsiri hili neno na kwa bahthi niliyofanya. Yawezekana ikiwa Iblisi ni jina lililokusanya maana ya shari kwa kukhtalifiana picha zake kwenye akili ya mwanadamu, halitoki la mwanadamu pia kuwa Ibilisi, kwa sababu mwanadamu hakukosa kila sampuli na aina ya shari. Wallahu yaqul fi surati allati nahnu nufassiruha qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min ish wa ish min aljinnati wan nas. Kwa hivyo ikiwa la kusanya maana ya shari na kinga zetu tunazotakiwa twajikinga kwa Mungu na shari la shetani jini na shari la shetani mwanadamu, kwa sababu majini na mashetani na wenye kuchia wasiwasi ni minal jinnati wan nas. Tunasonga na tafsiri ya sura, lakini pia hebu tukurubie bandari kidogo tu ili tukurubishe ufahamu kwa hili tunalolisema. Ni kweli, kweli wasiwasi wako mashetani wa wanadamu, kweli. Kwa nini? Kwa nini siwe kweli? Kwa nini iwe kweli? Kwa kuwa Mungu asema minal jinnati. Kwanza tutalirudisha neno hilo kwamba ndio wasema, na iwe ni kweli la kubalika naklan dalili wa aklan na kiakili. Kiakili tuwe tuko katika mwezi gani sisi? Tuko katika shahru Ramadhani almubaraka, siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, watakunambia watu hawazini, watu hawasemi uongo, watu hawavuti mafegi, watu hawafanyi machafu yote ambayo yajulikana machafu, na machafu hutokamana na mitume ama hutokamana na mashetani? Machafu hutokamana na mashetani. Kwa hivyo ikiwa Ramadhani pia machafu yako, Pana uwezekano Ramadhani pia mashetani wako, na hatupingani na kupa dalili tu kila kitu. Kuna uwezekano, tena uwezekano kabisa ya kwamba mashetani Ramadhani wako, na kuweko kwa mashetani Ramadhani sijapinga la kutofungwa mashetani. Kwa hivyo mashetani wako na mashetani wamefungwa, au sio? Maneno makali. Wako vipi? Ni hivi vijiasiasia tunavyoviona havitokamani na mitume. Kwa hivyo mashetani. Lakini mashetani kina nani? Mashetani wote. Wapi na wapi? Minal jinnati wan nas. Minal jinnati wamefungwa, wamefungwa kweli, lakini si wote. Kuna marada, na marada ni wale wakora wahuni ambao hawasikii. Hao ni wale wakora komesha. Wakora komesha ndio walofungwa. Lakini hizi kurutu kurutu za tumbaku, za tambuu, za nini, za kusengenya sengenya ziko hazikufungwa kwa sababu nzihuni tu vidogo vidogo. Ndivyo hivi vinaloleta udhia ambao watu hufanya kila machafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kwa kuwa si wote katika mashetani walofungwa. Naam, mimi nategemea hivyo na ndio muono kulingamana na nas, kwa sababu nasi ina qaid, na qaid ni katika dalalatul alfadh, na dalalatul alfadh hutumika katika usulu sharia, au sio? Dalalatul alfadh, qaid, qaid ni marada. Sisi tutasika marada. Nkana kusema man qala la ilaha illa, tuko pamoja au sio? Nkana kusema man qala la ilaha illa Allah imanan wa ihtisaban dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa imani na kwa kutuma, kwa imani na kwa kutenda. Tumeona la ilaha illa Allah hapa ina qaidi. Qaidi nini? Ni kutemka la ilaha illa Allah na kuitenda ndio ipate pepo. Kwa hivyo si la ilaha illa Allah peke yake tu bila kutenda, kwa sababu Mungu asema innal ladhina amanu wa amilu salihat innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu qul amantu billahi thumma istaqim, wa fi riwaya qul amantu billahi fastaqim. Kwa hivyo qaid marada, marada wakora ndio wanaofungwa kwa sababu wasiwaleteletee tabu kubwa katika Ramadhani. Lakini vidogo vidogo hivi vya leo sifungi, takula kisha mfute mdomo kisha nivyotoa uradi ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah, uonekane kwamba kwa umefunga na hukufunga umekula. Ziko zishetani hizo, na dalili ni hiyo minal jinnati wan nas. Bali minal jinnati wan nas, sisi watu kidogo kwa wasiwasi na kidogo kutia wenzetu wasiwasi. Kwa hivyo hili launga mkono sura tunayoitafsiri. Kwa hivyo Iblisi ni ismun jami'un limaani shari, ni jina lililokusanya maana ya shari kwa picha zake zote. Fal maksudu bikullim, kisha makusudio sasa kwa kila, kuna ifiriti, kuna shetani, kuna iblisi, kuna jini, kuna khubthi, kuna khabaith, au sivyo? Wote mmewakusanya kwenye bahthi. Kwa nini mmewakusanya kwenye bahthi? Kwa sababu wote twatakiwa sisi tujilinde nao. Mafahamu? Shetani walotajwa, kuna shetani kwanza. Shetani ma khabatha min aljinni, alofanya uchafu katika majini huitwa shetani. Kama alofanya uchafu katika wanadamu huitwa nkora ama muhuni. Katika ulimwengu wa majini huitwa shetani. Ifriti huitwa, kuna ifritum min aljin ma zada khubthuhu ala dhalik, ni ule ambaye ukorofi wake umezidi, uchafu wake umezidi, ndio ifritum min aljin. Wa qawiya amruhu, na jambo lake likawa lina nguvu sana, ndio ifriti katika majini, ndio wale wajini wabaya sana hata kuliko wengine. Iblis, iblisu min aljinni, Iblisi ametokamana na majini. Asluhu, asli yake min ablasa, imetokamana na ablasa, ya isa min rahmatillah, amekata tamaa na rehma za Mungu, wanqata anha, akakachika nazo hizo rehma. Wal iblasu wal inkisaru wal huznu, na kukata tamaa na kuvundika vundika na kuwa na huzuni. Wal jin, jini dhiddu insi, ni kinyume na insi. Ins, al ins ni mwanadamu, al jinnu ni jini. Summu bidhalika, wameitwa kwa majina hayo majini, liannahum la yurauna, kwa sababu hawaonekani. Maanake angalia, hata Mungu sema falamma janna alayhi al-lailu, au si Falamma janna alayhi al-lailu raa kaukaba, alipoingiliwa na usiku aliona nyota. Kwa nini Mungu kusema janna al-lail? Kwa sababu ukisema janna al-lailu huwa ntana umefichika, hauonekani. Na jini kaitwa jini kwa sababu haonekani. Hata mtoto kwenye uzao wa mamake, kwenye chupa, na chupa iko kwenye uzao, kizazi cha
شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء.